Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, vita inazidi kuwa nzito. Nasema tena vita inazidi kuwa nzito kati ya Sabra pamoja na QueenDarleen. Sasa nimetoka kukuletea kwamba Sabra ameweza kujibu kuhusiana na hii issue ya QueenDarleen kusema kwamba Sabra ana sugu kwenye mapaja, japo hakumtaja, lakini Sabra mwenyewe amehisi kabisa kwamba yes, hili dongo ni langu na nini, so akaamua kumjibu baada ya kusikia na kuona watu wengi sana wanamtagitagi, bwana Sabra, QueenDarleen amekusema huku, QueenDarleen amekusema huku, QueenDarleen amekusema huku. So Sabra ikabidi ajibu. Sasa baada ya kujibu, kama tunavyojua QueenDarleen kwenye haya mambo ya uswahilini swahilini haya ndo yake haya. Yaani ukisikia kwamba kwetu ndo huku, basi QueenDarleen umemfikisha kwenye mambo ya kujibishana huku ndo kwa QueenDarleen. Sasa QueenDarleen bwana ameona naye asikae kimya, amekuja na kumjibu Sabra kwa mara nyingine tena. Amekuja na kumjibu Sabra kwa mara nyingine tena.
Harufu mtamu eh? Pambana.
Da, mambo haya.
Harufu mtamu eh? Pambana. Haya, mbona unajihusisha pasipo kuhusu?
Da, anasema mbona unajihusisha pasipo kuhusu. Manake anamshangaa QueenDarleen, anamshangaa Sabra kupapatika, kujihusisha ambapo hapamuhusu, kujihusisha pasipo muhusu. Anasema mbona unajihusisha pasipo kuhusu. Nitawekea hapa video muweze kuiangalia. Alafu niwasogezea hapa maoni mawili matatu ya watu wanasema nini.
Harufu mtamu eh? Pambana. Haya, mbona unajihusisha pasipo kuhusu? Harufu mtamu eh? Pambana. Haya, mbona unajihusisha pasipo kuhusu?
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema QueenDarleen naye kajibu, napenda haya mambo jamani. Akaja akasema ukewenza mimi siuwezi, nitakonda balaa. Ukewenza mimi siuwezi, nitakonda balaa. Kwa saa kwamba hapa bando langu linaisha kiharali kabisa. Kwa saa kwamba mbona QueenDarleen siku hizi hamna tena muziki. Kwa saa kwamba QueenDarleen kama msukule Wasafi. Yakaja akasema kaamua kuwa mfanyabiashara, mziki kafanya tangu mwaka 1999, kaamua relax sasa. Kwa saa kwamba maana ya msukule ni nini? Anasema mimi ni Mkenya, utaniua jamani. Kwa saa kwamba Zuchu alimtuma apaniki nini? Do. Yakaja akasema kwamba ulichokuwa unakitaka jana ndo hiki, sema toka kwa wasanii wakubwa. Yakaja akasema kwamba anapenda haya mambo, sema yule wa miguu kama fimbo hajachangamka, kwamba hajachangamka mbona siku hizi. Okay. Yakaja akasema kwamba si warogane tu jamani, yaishe, mmoja afe tuzike. Watu wana roho mbaya, eti si warogane tu jamani, yaishe, mmoja afe atuzike. Yakaja akasema kwamba ale chuma hicho. Yakaja akasema ila QueenDarleen bado ana maumivu fulani hivi eti. Kwa saa kwamba wala hana hata maumivu, kanawili vizuri tu. Alafu mbona mtu mkisha achana tu mapenzi yanaisha au hujui? Yakaja akasema wala hana maumivu, ukute hapo anajibizana na mke mwingine kabisa. Maana mjini sasa hivi sita sita ta, kwamba sita sita tati. Anasema ila huyo chizi kayakanyaga. So huyu hapa anahisi kwamba QueenDarleen labda hapo alipo anajibishana kabisa na mtu mwingine, sio Sabra. Sema ndo hivyo sasa hivi mjini. Si unajua sasa hivi mjini unaweza ukawa na mwanaume wako, kumbe yule mwanaume na yeye ana mke wake mwingine. Kwa sababu kwamba ila da ukewenza ni vita nyie.
Kwa saa kwamba chizilo walai QueenDarleen. Kwa saa kwamba kwa uzuri gani huyu naye kakomaa. Yakaja akasema sasa Sabra na QueenDarleen nani kakomaa? Uzuri QueenDarleen ni natural beauty, ndio maana mnamuona mbaya, ila she is so beautiful walai. Kwa saa kwamba hujajua tu dada. Haya bwana. Mwingine akaja akasema kwamba umelia lia. Okay. Akaja akasema kwamba mwana hawa bin mwana. Akaja akasema kwamba du, huyu naye asituchosha hapa, ndoa ilimshinda, sasa hivi anabaki kubwabwaja bwabwaja. Kwa saa kwamba mambo ni pambe tu, wambea tuna enjoy. Kwa saa kwamba mimi napenda haya mambo. Kwa saa kwamba mimi napenda haya mambo, afadhali hata wachangamsha Insta, maana walipoa kwelikweli. Kwa saa kwamba yani kumbe kweli ana weusi kwenye mapaja. Sasa kama hujatajwa why una panic? Yakaja akasema jamani, naelewaga haya mambo mimi, mji ulipoa sana huu, angalau umechafuka. Yakaja akasema pia kwamba jamani, kuna kupika majumbani humo, msifanye tupike saa 6 kwa kusubiri mtanange uendelee. Yakaja akasema QueenDarleen 3 Sabra 0. Yakaja akasema kula chuma hicho. Kwa saa kwamba wanaonogesha Insta ilipoa sana jamani. Kwa saa kwamba mrudiane tu ili muheshimiane, moyo kwamba mrudiane ili muheshimiane, moyo huwa haugawanyiki. Lakini yakaja akasema kumekucha huku, kwa saa kwamba majibu konki, kwa saa kwamba chizilo. Yakaja akasema kumekucha na makucha yake, tunasubiri vita iendelee. Kwa saa kwamba QueenDarleen 5 Sabra 0. QueenDarleen watu wamemkubali sana kwamba bwana ni mtu fulani hivi ambaye anatoa vitu konki konki. So anasema QueenDarleen 5 na Sabra ana 0. Da, hatari kweli kweli.